Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mbengo TV. Bana, hii ni Mpaka Home na leo tumeamua kufunga safari bwana mpaka kwa comedian, mwigizaji au sio, ambaye this time anafaa vizuri sana kwenye tamthilia ya Jua Kali. Bwana, hapa ni nyumbani kwa Anko Zumo. Ndio. Bwana, hili ndo geti la kaka yetu bwana Anko Zumo. Tuingie ndani. Ingia. Ingia mwanetu, ingia. Ingia. Siogope, au sio? Kama nilivyokuambia kabisa, Mpaka Home tumeamua kumtembelea kaka yetu Anko Zumo. Moja kati ya comedian ambaye anafanya poa sana. Lakini sasa hivi sio comedian tu. Kama nilivyokuambia mwanzo. Sasa hivi tunaigiza mpaka tamthilia. Ni moja kati ya mwigizaji mzuri sana wa tamthilia ya Jua Kali. Bwana, hapa ndo kwake bwana. Ukisikia bwana Anko Zumo anaishi Tabata Segerea, basi ndo hapa. Bwana, comedy inalipa eh? Uigizaji unalipa sana. Hizi ni ndinga ambazo anamiliki of course, na this time ameingia kwenye category ya Best Choice Awards, au sio? Best Actor Audience Choice, au sio? Hii ni gari yake, ameamua kabisa kuweka bango kwa mtu yoyote ambaye anatamani kumpigia kura, unaweza kumpigia kura. Gari yake pia nyingine hii hapa. Ameweka pia bango kwa mtu yoyote ambaye anatamani kumpigia kura bwana, tunapiga hivyo. Of course, karibu tena kupitia Mbengo TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Bana, kuonesha jinsi gani ambavyo tunakujali, tunakupenda kwa sababu nao unatupenda. Umekuwa ukitufuatilia kwa muda mwingi sana. Umekuwa ukichukua time yako na nini. Hasa na sisi tunaonaga ni vema bora tuchukue time yetu kukusogezea habari nzuri, habari za mastaa tofauti tofauti, tukiwafuata majumbani kwao, tukiwafuata sehemu ambazo wanatuambia wao wapo. Bana, leo nimefunga safari mguu mosi, mguu pili mpaka Tabata Segerea. Bwana, huku wanaishigi Wanyamwezi kidogo na watu fulani hivi wenye wasifa wasifa, watu wenye pesa pesa na nini. Tumekuja kumtembelea Anko Zumo. Kuna vitu vingi ambavyo tunaviona day after day vina glow up. Tulianza kumuona akifanya comedy, this time around yuko kwenye bonge moja la series ambayo anafanya vizuri sana ya Jua Kali. Anko Zumo, brother yangu, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Hivi nikisema shikamoo nitakuwa nakosea kwa namna yote?
Ah, hujakosea, hujakosea, hujakosea. Unaweza kusema shikamoo, salamu aleikum, kila kitu fresh.
Nazidi mbali sana.
Ni aje? Zote zinakuja kama kawa mwana.
Kama kawa lakini shwari.
Shwari.
Bwana, tunazidi kuwaka siku hadi siku. Siri ya mafanikio yetu ni nini?
Ah, kuwaka. Ah, mimi hapa najiona kawaida tu, labda nategemea jinsi unavyokuja kipindi hiki unaona hivi, kipindi hiki unaona hivi. Lakini mimi naona kawaida tu. Naona vile vile tu nilivyo yani.
Lakini kuna namna yote ambayo tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu, yani kuna sehemu ambayo tumetoka na sasa hivi tulipo tofauti.
Ah, ni kweli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya, kwa sababu mali kubwa afya ndiyo chanzo cha mambo yote, mpaka jinsi hivi tunavyozungumza ni afya zetu zimetusimamisha hapa, na mambo mengine ya dua zingine ambazo tunamuomba Mungu anatujalia kama hivyo, tunamshukuru. Ipo sababu kubwa kumshukuru Mungu juu ya kila hali.
Wakati mimi nakuja mara ya kwanza kabisa hapa, mimi nilikuta gari moja tu. Ilikuwa imepaki. Of course ilikuwa sijui ni Alphard, sijui ilikuwa ni nini ile. Ni sawa sawa kwa sababu mimi sio mtu wa magari. This time nimekuja nakuta gari nne Anko Zumo. Unataka kutuambia hicho unachokifanya kina faida kubwa sana, kina pesa nyingi sana.
Katika sanaa pesa ipo, isipokuwa sasa mimi ni fundi magari. Unapokuta magari nyumbani kwangu, ukija ukiangalia tu na kuondoka bila kuuliza, unaweza sema huyu bwana magari yote ya kwake, unaona eh? Lakini ukiuliza unachambuliwa tu vizuri, hili lipo hivi, hili limekuja kwa ajili hii, kwa ajili hii. Bwana.
Hapa ziko nne Anko Zumo. Kuna moja hapa, kuna ile pale, kuna ile pale. Hii ya kwanza vipi, ya pili vipi, ya tatu vipi na ya nne vipi?
Skudo ile ya bosi. Unaona bwana?
Bosi gani huyo?
Bosi ambaye anamtengenezea magari, na maana ile limekaa lina tatizo ambalo linatakiwa lirekebishwe lile. Kwa hiyo limetulia kwanza hapa, akipata hela atalipeleka gereji kuirekebisha. Hiyo Noah ambayo ulikuwa unasema Alphard, hiyo sio Alphard, ni Noah toka ambayo umeiona hiyo kweli ya kwetu, alhamdulillah. Na Wishi nayo ya kwetu vile vile alhamdulillah.
Ipi hiyo?
Wishi hiyo, unaona hiyo hapo.
Hiyo kali sana.
CCC hiyo Hiyo sio ile ya kwanza, ilikuwa DRC. Hii nyingine hii CCC. Tumenunua mkononi.
Ya mwisho hii.
Kwa mjomba wangu imechukua hiyo. Ya mwisho sasa siizungumzii kwanza kwa sasa kwa sababu vipo vitu vinaendelea havijakamilika bado. Kwa hiyo ya mwisho tuiache.
Inawezekana ikawa ya kwetu kwa namna fulani hivi.
Inawezekana kwa namna fulani au isiwe hivyo, ila mwisho tusizungumzie kwa sababu naona mliona muda mrefu, kipindi kirefu mtu mnaiona ile ya mwisho. Kwa hiyo tutaweka sawa.
Sawa. Anko bwana, sasa hivi watu wanaogopa kupeana mikono, ila kwa kitu ambacho wewe umekifanya inabidi mimi nikupe mkono.
Hamna sababu, tupeane tu mikono ndugu yangu, asante.
Hongera. Mimi si hatuwezi sio kiuchawi, sio kiserikali wala sio kipesa.
Au unanyosha mkono ili unionyeshe.
Hongera sana bro. Moja kati ya kitu ambacho nakifanya this time, series yetu ambayo this time upo, nafanya poa sana. Jua Kali, hongera.
Ya, asante sana, asante sana.
Kufika pale ilikuwaje Anko Zumo?
Kwenye Jua Kali? Kufika pale ni jitihada tu za kazi zetu na kumshawishi director, na nimsifie sana director Lamata kwa sababu Lamata Lea, unajua anachokitunga kwako wewe.
Lamata Lea.
Yaani utafikiri labda ulikaa naye ukamwambia mimi nataka hiki kwanza, au kama umekaa naye ukamwambia mimi maisha yangu haya hapa. Katika Idi Jua Kali ukiondoa ile kumuuza Sofi na nini, lakini vipo ambavyo vinaendelea ambavyo mimi ndio tabia yangu. Unaona eh?
Wazuri.
Pazuri kwa mfano kumshawishi mtu kitu kwa bwana fanya hivi, unajua ukifanya hivi kitatokea hiki, unajua bwana maisha yapo hivi, lakini kwenye heri tusio kwenye ubaya kama vile Jua Kali ha? Yaani ile tabia kumwambia mtu bwana, bwana kamata, unajua ukifanya hiki kitatokea hiki, unajua nini huyu jamaa, sikiliza, msikilize huyu jamaa.
Unatutisha.
Ukifika pale jaribu kumwambia hivi hivi, akiwa mkali wewe kuwa mpole hivyo. Mimi hiyo tabia nakuwa ninayo, unaona eh? Lakini pia hata kwenye mambo ya hela hela, kuna sini moja kwamba nimempa shilingi elfu ngapi? Nimwahidi nitampa 20,000, nikampa 11,000. Sio kama naahidi mtu nitampa hii au simpi, lakini yani kwenye hela mimi kidogo katika yani kuitoa hela. Yani ngoja nikwambie, yani kutoa pesa, yani mimi pesa kwangu, unajua hela unatafuta pesa, sawa? Lakini utaulizwa umeipataje? Yani kihalali au haramu, au sio?
Sawa.
Kihalali itakuwa una ugomvi na Mungu, kiharamu utakuwa una ugomvi na Mungu. Lakini sio kupata tu, hata kutumia, ulitumiaje?
Sawa.
Ukimpa pesa mwanamke ambaye huna mahusiano naye, unapata thawabu sababu umempa sadaka ile, umemsaidia. Lakini ukimpa pesa mwanamke, mwanamume, ni sawa mwanamume, ukimpa pesa demu ambaye huna mahusiano naye, umeelewa?
Una mahusiano naye.
Unakuwa umepata thawabu ya kwamba umempa sadaka ya.
Kutoa.
Lakini ukimpa pesa demu mwenye mahusiano naye, inakuwa umepata dhambi za hongo.
Umeonga.
Umeona umehonga. Kwa hiyo ina maana zile dhambi zina kiwango. Unaweza kumpa laki, ujue umehonga laki na dhambi za uzito wa laki zitakuhusu, au sio?
Utahusika nazo.
Utahusika nazo. Kwa hiyo sasa ukiona toa 5,000, 10,000 kidogo angalau inakuwa dhambi ndogo ndogo. Naamini huko. Kwa hiyo hapo kidogo nayo inabidi tukae tutafakari jinsi gani. Kwa hiyo nimsifie sana Lamata. Kile ambacho amenipa mimi niwe na act ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Mimi napenda kwa ile majanga majanga, yani ile yani purukushani, sitaki ile kupoa poa nini ile nyumba nzuri nini, ile inakuwa sipendagi sana. Japokuwa sitaki kuchagua, lakini da kanipatia sana.
Sa character ya ile unaoicheza, mule umecheza kama Idi. Si ndio?
Yeah, hii.
Idi. Sawa. Kuna baadhi ya watu bwana, we are two, yani we are different emotion. Watu wana emotion tofauti tofauti bwana. Sophie jinsi ambavyo anateseka kwenye tamthilia ya Jua Kali, kuna baadhi ya watu ule husika wanauvaa na wanakuchukia we direct. Anko Zumo bwana. Kuna sini moja Sophie alienda kumshawishi mzee fulani hivi, ulimpa wigi nini?
Yeah.
Baadaye akakamatwa, akafukuzwa kabisa, ni ile kinoma noma, na kile ambacho mlikuwa mmekipanga hakikua.
Kapigwa.
Ile sini bwana Anko Zumo, kuna namna yote ambayo unaongeza maadui ile sini. Kuna watu wako too emotion. Huyu kaka simpendi. Hizo tushakutana nazo sasa.
Nimekutana nazo sana, hasa ile kwenda kufanya mapenzi kwa mama yake.
Hiyo hata mama yangu mzazi alichukia, nikasema da, sasa una active kitu gani sasa hivyo rafiki yangu? Mbona hivyo mtihani namna hiyo, unaona? Yaani binti yangu yani kachukulia kama kweli hivi. Unaona eh?
Ndio emotion ambazo nazizungumzia.
Ehe, sasa ile ukishafikia hatua ile basi wewe yani kazi yako imefika. Ina maana director yeye hajafanya makosa kwa kukuchagua wewe, umeona eh? Na wewe mwenyewe hujafanya makosa kwenye kuigiza mle. Kama roho mbaya itakiwa roho mbaya kweli kiasi kwamba mpaka umchukie yule kutokana na roho mbaya yake mle. Lakini tunaishi maisha ya kawaida bwana, mimi na roho hiyo ndugu yangu.
Hapana. Uko poa.
Sina usio. Kwa sasa kile ambacho anachokiigiza kimewafikia walengwa. Na mpaka nikawa nahofia kuna wengine anasema ah, huyu bwana kwa jinsi anavyomtesa Sophie huyu. Huyu si kama mimi nitampigia kula huyu. Unaona? Yaani anachukulia ukweli sasa. Niwaambie tu kwamba sio hivyo bwana, nipeni kula zenu bwana.
Sawa, kuna sini moja kabla hatujaenda kwenye categories hizo. Kuna sini moja ulicheza na Dr. Kumbuka. Yaani moto uliwaka na ni moja kati ya sini ambayo ilitrend sana. Ile sini ilichukua muda gani kuweza kukamilika?
Ile haijachukua muda mrefu. Haijachukua muda mrefu kwa sababu mimi nilivyokuwa nimesoma kitabu, kuna sehemu ambayo nitakutana na Dr. Kumbuka, nikajua tabia ya Dr. Kumbuka jinsi ilivyo. Unaona eh?
Moto.
Moto. Kwa hiyo atakuchamba kutokana na tabia zako. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kwa jinsi Kumbuka anavyochamba. Umeelewa? Na wewe ukisema uzubae usubiri mchambo wa Kumbuka, yani itakuwa kali sana.
Yaani mpaka amalize.
Kwa hiyo japokuwa sini ndio nataka hivyo, lakini tengeneza mazingira kana kwamba kile unachokifanya kizuri. Ndio maana watu wakasema da, jamaa anachamba. Ila umejitahidi sana kumjibu jibu ili atulie, umeruka naye yani kama hivyo.
Umeruka naye.
Lakini nilijiandaa, niliposikia tu anachamba nakumbuka mchambaji. Nikasema hapa kwa mimi nijitutumue nitafute vitu ambavyo twende sawa kidogo.
Sasa ulianza kumpa neno la kwanza akwambia unatukana fire wakati nyumba yako inaungua moto. Yaani alikuwa anakwambia acha mara moja.
Unaona ndio hivyo yani. Kwa hiyo da tukacheza vizuri sana, hata yeye mwenyewe akawa amenisifia kwa sababu tunavyoonana katika maisha mengine huku tunakuwa vile vile wapole na nini. Kwa hiyo sasa ile alipokuja kikumbuka kumbuka na mimi nikampiga kianko anko, akaniambia da upo vizuri sana.
Kamtuliza kianko anko.
Hata akamwambia Lamata akamwambia da Zumo upo vizuri sana. Kwa na mimi nikawa nimefurahi kwa hilo.
Hongera nyingine kwa kuchaguliwa kwenye tuzo ya ni tuzo nimesahau kidogo ile jina la Kiingereza ile.
Jina Kiingereza ambao mimi hata mimi lilinisumbua, nilichukua wiki nikalizoea.
Inaitwa
Inaitwa Best Actor Audience Choice. Na Kiswahili ni muigizaji bora chaguo la watazamaji. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nimechaguliwa kwa muigizaji bora chaguo la watazamaji kupitia tamthilia ya Jua Kali.
Sawa, for the first time tulipigiwa simu kuambiwa kwamba tayari upo pale. Mikono. Sawa. For the first time unajua kabisa unahusika kwenye tuzo. Ulipigiwa simu au uliona tu?
Niliona kwa sababu ile director anavyopeleka kazi kule, anapeleka na majina yote. Kwa hiyo majaji wao wanachofanya wanachagua. Huyu kweli ndo huyu. Kama ndo huyu tunampitisha, kama sio huyu tunampitisha mwingine. Kwa hiyo director akapendekeza majaji nao wamekubaliana na hilo, au sio kwamba huyu apite Anko Zumo.
Apite Anko Zumo.
Mimi nilikuwa katika kikao kimoja hivi cha mazingira, ndio nikakuta message imeingia na cheki, naambia bwana wewe umechaguliwa kuwania tuzo ya mwigizaji bora chaguo la watazamaji, unatakiwa upige kura. Nilifurahi sana, nitamani niruke ruke, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu. Unaona eh?
Naelewa.
Na nishukuru Mungu kwa sababu watu ambao naopambanishwa nao ni wakubwa. Kabla ya mimi sijawa msanii, mimi nilikuwa mashabiki zao, nawapenda sana na nawakubali. Yani kitendo tu kile na huyu, yani ni kitu ambacho yani sasa umecheza mechi moja na Ronaldo hata ukakufungieni 2 2-1, au tuseme labda kwa mfano Samatta anaweza kusema, Samatta anasema mimi hapa nimeshawahi kuifunga Man City.
Lakini si umecheza Liverpool.
Sasa aliipiga na Liverpool Haya kama hivyo.
Na Liverpool.
Ina maana yeye mwenyewe Samatta kama Samatta, bwana mimi msinione hivi bwana, mimi nishaipiga ile Man City, nishaipiga Liverpool.
Japo tulifungwa.
Unaona japo tulifunga lakini mimi nimeifunga.
Mimi nilifunga.
Yeah. Kwa hiyo kitendo hichi tu mimi naona heshima kubwa sana kwangu. Unaona nimefurahi na ili swala nimelichukulia uzito sana, na hata jinsi ya uandaaji wenyewe wa hiyo tuzo waandaaji nafikiri wataona kwamba mimi kwangu mimi nimeipokea kivingine.
Sawa. Lakini Anko Zumo, sio kila kitu ambacho wanakifanya watu wote wanakipenda. Kuna mwigizaji mimi nilikutana naye katika kazi zangu hizi. Nikaa napiga naye story kuhusiana na mambo ya tuzo, kuhusiana na nini. Kuna namna fulani ambavyo yeye alisema kwamba kuna waigizaji ambao hawapaswi hata kuwa kwenye category kwa sababu maybe niseme sio ulegend wao kwenye game. Yaani sio malegend wa hizi kazi. Sisi ni malegend back in the days tupo. Lakini kategori zenyewe tunaingia yani kwa kusuasua, yani kama wanatuingiza kama hawataki. Lakini kuna watu wanaingia labda tamthilia moja Jua Kali, wanafanya vizuri, tunawakuta kwenye kategori. Hii inaua sana Bongo Movie.
Sasa huyo legend alipeleka kazi yake? Maana unalalamika umepeleka kazi yako.
Yeah, okay. Sasa mimi nakuelewa.
Unaona eh? Kwa sababu ile tuzo unatakiwa upeleke kazi, lakini ndani ya ile kazi nikupe mfano mzuri. Sisi tulitoa movie moja inaitwa Pesa. Umeelewa eh? Wengi waliiona Pesa ile, tulicheza wote ndani mle. Mimi nilipeleka ile Pesa. Pesa ile jumla ya movie zote zilikuwa 600. Usikiza? Yaani filamu zote ambazo zimechambuliwa zilipelekwa kule kwa ajili ya tuzo zilikuwa 600. Zikachambuliwa zikapatikana 120. Na maana 480 zote kapuni.
Kapuni.
Umeona eh? Sasa ndani ya 120 Pesa ilikuwepo. Na mimi katika sanaa na miaka mingapi? Na miaka 4. Umeelewa? Na ile nimetengeneza mwaka 2019, ndio kipindi na miaka miwili tu. Ina maana waliopigwa kapuni wote mimi simu, mimi nilikuwa katika Pesa. Katika ile waliochaguliwa. Ikachujwa tena. Ndio ile haikukuwepo tena. Umeelewa eh? Sasa movie yenu ikidondoka, mliokuwepo mle ndani na nyinyi mnakuwa mmedondoka.
Kabisa.
Ndio maana unaambiwa Anko Zumo anagombea kwa kupitia filamu gani? Jua Kali.
Yeah, sawa, mimi nakuelewa.
Umeelewa eh? Kwa sasa inawezekana ikawa kweli huyu angeshindanishwa vizuri. Lakini huenda akupeleka au alivyopeleka ya kwake haikuchaguliwa. Kwa hiyo hamna sababu yote ya kuingizwa katika hizi categories. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tu aendelee kupambana ili afike. Lakini sasa na vile vile wasanii wa zamani bwana, kwa upande wangu hususan hata wanamuziki, mimi naona wanatumia muda mwingi sana kulaumu laumu tu mambo yanalaumu laumu laumu, lakini kazi hawafanyi. Yaani jitihada za kufanya kazi zingekuwa zinatumika, jitihada zile za kufanya kazi zingetumika kama unaofanya kulaumu wangefika mbali.
Sio kulaumu.
Mfano mzuri sana.
Nakuelewa sana.
Kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba. Umeelewa? Kila mtu ana ladha yake. Umeelewa vizuri?
Na kuna Harmonize.
Harmonize bado tutamtaja huyo. Alikiba, Mondi. Alikiba ni mkongwe. Umeelewa? Mondi ni mkongwe lakini sio mkongwe kama Ali.
Ali. Nakuelewa.
Umeelewa eh? Lakini sasa hivi unamtaja Ali, unamtaja Diamond. Sawa? Lakini kuna wengine wengine huku walikuwepo na kina Alikiba. Kwa nini hawataji wao, wanataja Diamond na Alikiba? Haya, ndani ya Diamond kaja Harmonize. Naye Harmonize sio mkongwe kama Mondi au kama Alikiba.
Yeah. Nakuelewa sasa.
Unaona eh? Anatajwa Alikiba kwa nini? Hebu angalia kwa nini tunasema Alikiba, Harmonize, Diamond.
No.
Unaona kwa nini inakuwa vile? Vile tu. Na habari zao wote tunataka tukaone nini kinafanyika. Yaani hata ikitokea siku Alikiba kauapanya nyumbani kwake, wote tunataka tujue huyo panya kamuuaje waje, au sio?
Ametokea wapi?
Ametokea wapi na alikuwaje? Umeona kwa nini wao? Kwa sababu wale, kama nimsifie tu Alikiba, kwa sababu gani nimsifie Alikiba? Kikubwa kajitahidi kutaka kapambana kwenye kazi kiasi kwamba mpaka anakuja kukutanishwa na msanii alikuja na mahadhi mapya. Kwa sababu gani? Wale wasanii wa zamani sio kwamba labda kazi zao sio nzuri. Kazi zao nzuri, lakini rika.
Generation.
Leo hii ukisema tu hapa nilipo mimi nipo kitandani, tutainuka sisi hapa. Lakini sisi tunainuka sasa, tuna majukumu yetu sasa hivi, tupo maofisini, tupo nini, magereji, manini, hatuna tena muda tena kwenda club, lakini kipindi tulikuwa tunakwenda.
Wakongwe, wakongwe.
Kwa hiyo sisi biashara imeisha tena.
Sawa.
Sawa eh? Haya, ikipigwa haya haya Maria wangu tendelente. Baba zangu kina mzee Kingala atainuka. Ah, bwana kipindi hiko baba hiyo ilikuwa hatari mwanangu.
Hatari.
Mademu 6 kwa siku, unajua nini na nini. Lakini sasa hivi mpo wapi? Sasa hivi wastaafu wametulia na kunywa kahawa.
Sawa.
Umeelewa eh? Lakini ikipigwa kama ikipigwa, hey mama tetema, hey mama tetema. Wadogo zetu na wanetu kina mai mai wanaruka.
Kina Maizumo. Hapa nakuelewa.
Umeelewa eh? Umeelewa? Kwa hiyo wakina Tetema wana kila sababu ya kuwa juu. Na wakina hapa nilipo nipo kitandani wana kila sababu ya kushuka wale wakina Tetema wa juu, kwa sababu mashabiki wao ndio sisi hapa tena tushakuwa na majukumu.
Sio wengi, sio kweli.
Umeelewa? Lakini sasa kitendo lakini sasa kipindi hicho cha kina hapa nilipo mimi nipo kitandani, Alikiba alikuwepo na kina Cinderella, lakini leo hii anakuja pamoja na kina Tetema, wote wakisimama watu wanajaa.
Hamna muda wa kwenda club na nini.
Umeona? Hapo Alikiba katumia muda mwingi sana kufanya kazi kuliko kulalamika.
Kulalamika.
Twende katika mambo mengine tuzo tuzo. Maana tunatengeneza muziki tena.
Sawa. Bwana, nimekuelewa vizuri.
Umeelewa lakini? Ya.
Nimemwona Dogo Sele kwenye platform ya Cheka Tu. Sele na Mai ni watu fulani ambao wana combination nzuri sana. Yaani ukiwakuta pamoja, hata wanacheza michezo yao ya kawaida, ukiwakuta wanaigiza, wana combination nzuri sana. Tumeshawahi kufikiria kumpeleka pia Mai kwenye platform ya Cheka Tu?
Swali zuri. Mai Cheka Tu aliitwa. Yaani baada ya ile Dogo Sele, Mai akaitwa Cheka Tu.
Za ndani.
Sasa ndani hizo za nje, hizo zipo wazi. Labda mtu tu amue kuzizungumza au asizungumze.
Za.
Aliitwa Cheka Tu. Bwana, hello, hello, Mai, ulimwona Sele katika Cheka Tu ile wiki iliyopita? Bwana tunamtaka na Mai ili apatikane msanii wa kike na wa kiume. Mimi nikafurahi sana. Kwa nini Mai? Nimefurahi sana. Lakini sasa kwa upande mwingine nikaona Mai kwanza nikwambie jinsi nilivyojibu. Alafu nikamwambia sawa, lakini kabla ya Mai kuna mtoto mmoja anaitwa Zuchu Baby. Yule mtoto mbona anajitahidi sana. Kwa nini? Kwa sababu umri bado mdogo wa watoto, watakuja vizuri. Sasa hivi kwa nini msimchukue Zuchu Baby? Zuchu Baby ndio yupi? Nikachukua picha pale pamoja na video chake. Kuna video moja alisema mimi wananiambia nimefanya na babangu, sasa nataka nifanye na sufuria. Unaona? Nikawarushia, nikamwambia mdogo huyu hapo, hebu mwangalie jinsi anajua kusimama vizuri, anajiamini, yupo vizuri. Unaona? Kwa sababu Mai haiwezekani kwamba kila kona Mai, kila kona Mai, kila kona Mai, unaona?
Tunawapa fursa na watu wengine.
Inakuwa kama tuwape fursa na watu wengine. Umeelewa vizuri? Jamaa akauliza, Zuchu una ndugu naye? Amba hapana, sina ndugu naye. Sio jamaa, alikuwa mdada akaniuliza, Zuchu una ndugu naye? Nikamwambia hapana, sina ndugu naye. Akaniambia mwanangu, ndio kwanza wewe nikuone unasema. Yaani anaitwa mwanao sehemu kwenye mafanikio, wewe unampendekeza mtoto wa mwenzio. Unaona? Yaani hiyo mimi sijawahi kuiona. Nikamwambia ndio wote watoto wangu, unavyomwona Sele pale, mkono wangu upo, unavyomwona Zuchu mkono wangu upo. Unaona? Hata Asma nafasi yake naye ipo, mkono wangu upo na utakuwepo. Kwa sababu lazima wazazi wao wakuulize wewe baadhi ya mambo kwamba bwana, hili swala kwa Mai lilikuwaje, ili sisi tuweze kupitisha watoto zetu. Umeelewa?
Mbona Mai hajaenda?
Kwa hiyo Zuchu pale Cheka Tu, sawa, mkono wangu upo vile vile.
Nakuelewa hivyo na unabarikiwa hivyo.
Kwa ile pale ilikuwa alipendekezwa Mai ilibidi asimame, lakini mimi nikasema aende Zuchu, na nashukuru amempokea kwa sababu nikahisi kwamba labda namkatazia mwanae, lakini ule mtazamo ambao mimi nimeuona kwa Zuchu na wao wameuona, na kweli dogo amemsimamisha, na juzi mimi nimempost yule Zuchu na mmeona jinsi watu walivyopokea. Kwa kile ambacho nilichokuwa nimekifikiria kimekuwa, na ukweli ukawa ndo huo.
Kimekuwa.
Basi watoto wanapiga kazi, lazima pishane pishane, wanatupata watoto wengi.
Hicho inawezekana ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha tunafanikiwa, tunaingizwa kwenye categories na nini.
Ya. Kabisa kabisa. Ya, kuna kitu kimoja wanasema kuwazuilia watu njia ya mafanikio.
Risk.
Ukiwa unawazuilia watu, wewe muda huna. Yaani hata kama unajua una vitu vingi, unajua saa nyingine binadamu tunadanganyika. Unaweza kujiona una mimali, au unaweza kujiona wewe una jina kubwa. Sawa? Lakini sikukaa tu angalia kina Amitabh Bachchan, angalie kina Sharukani wewe kwamba sawa unaweza kuwa na mimali na nini, lakini muda wako utafika.
Sure.
Muda uishe, vijana waseme da bwana huyu fulani huyu fulani, wale vijana ambao wameruka. Basi angalau wewe wakati umetulia unatajatajwa. Lakini ndani fulani, wewe huyu wewe huyo nishaikwenda huyo. Hey. Bwana nimeisha getini huyo. Huyo bwana humuoni mpaka ukutane na mbwa kwanza. Mbwa yule akunuse, baada hapo ndo ukutane na mtu bouncer, afu ndo ukutane na yeye, au sio? Yale maisha yanakuwa hayafai, sio mazuri, kwa sababu kila kitu kina mwisho wake. Sasa Mai kapokelewa na mababa wa wenzangu. Kwa nini na mimi nisiwapokelee watoto wa watu? Ya, ni hivyo ndugu yangu.
Watu wana, kabla hatujaenda kwenye mada nyingine nzito sana, watu wanatupigiaje kura sasa? Ili kukupigia kura wewe inabidi tufanye nini?
Jinsi ya kupiga kura katika bio yangu pale kwenye Instagram ni ya Anko Zumo. Kwenye bio yangu pale
Anko Zumo nazo zimekuwa nyingi sasa.
Anko Zumo zimekuwa nyingi, lakini kuna Anko Zumo moja imeandikwa Anko_Zumo.
Ina bendera.
Ina kibendera cha taifa pale, alafu imeandikwa Idi Jua Kali series. Ile pale baada kuna sehemu imeandikwa Film Board Awards 2021. Ukisha ile bio ukiibonyeza ile inakuja moja kwa moja picha yangu na sehemu ya kuvote. Imeandikwa kibox imeandikwa vote. Unakibonyeza kile box cha vote, pap, kitabadilika rangi kile. Kikibadilika rangi unakuwa tayari ushanichagua. Tunachukua tuzo tunaruka ruka.
Tunaweza tukafanya hivyo kama mara ngapi
Ile ni mara moja. Mara moja ile huwezi kurudia, ile mara moja huwezi kurudia, lakini sasa unajua Kuna wengine anaingia kwenye link ya mtu mwingine akikubonyeza inakuja.
kwa siku au?
Nafikiri mambo tu ya mitandao, lakini inatakiwa tu kula siku zote zinatakiwa ni mara moja, na inatengenezwa mazingira ya kula iwe tu mara moja ili mtu asirudie rudie. Kwa sababu kama kurudia rudia ina maana familia yako itakaa chini itakuwa na 40 tu 4 4 4 4 4. Sasa kama mtu kama wewe unafanya kazi, familia yako ipo busy na kazi, lakini nyingine familia nyingine ipo nyumbani, inaweza kashinda ile nyingine. Lakini kama ni kuvote mara moja, biashara inakuwa imeisha.
Alhamdulillah, hapo mimi nafikiri tutafanikiwa kwenye hilo.
Amina.